Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wastaqama ala shar'ihi ila yaumil jam'i waddin. Wa ba'du, alhudhur alkarim wal jam'u almubarak, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbabi fillah, yattasilu alkalam hawla tafsiri surati almu'minun, ikiwa tuendelea na tafsiri ya Suratul Mu'minun, na katika malengo ahbabi fillah ya kuchagua sura hii ni pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotushajisha na kutubashiria kuwa man hafidha ashra ayat alula fi surati almu'minun dakhala aljanna, yule ambaye atahifadhi aya 10 au aya za mwanzo 10 za Suratul Mu'minun dakhala aljanna, ataingia janna. Wa man minna la yuridu an yadkhula aljanna au la yuhibbu an yadkhula aljanna, ni nani katika Muislamu, ni nani katika sisi ambaye hataki wala hana mapenzi ya kuingia janna? Sote tuna azma na tuna maono na tuna malengo na tuna matakwa na haja ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuingiza janna. Nasallallahu yaj'alana minhum wa ma'ahum. Kwa hivyo kwa lengo hili ndio tukachagua kutafsiri hizi aya 10 za mwanzo ili tuweze kujipinda kuwa na hizi sifati. Leo insha Allah tutaendelea na qaulul haq rabbul alamin, kauli ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walladhina hum lizakati fa'ilun, ikiwa hino ni sifa ya tatu ya qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao ni wanyenyekevu. Walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun, na wale ambao wanajiweka mbali na mambo ya kipuzi, mambo ambayo hayana maana. Walladhina hum lizakati fa'ilun. Hii ni sifa ya tatu ya hawa waumini waliofaulu. Katika kauli hii ahbabi fillah, ukitafsiri kwa kijuujuu utasema walladhina hum, na wale ambao lizakati fa'ilun, wanatoa zaka, katika tafsiri ya am ya juu. Walakini ukizama katika vitabu vya tafsiri, alulamau almufassirun dhakaru thalatha aqwal, wametaja kauli tatu murad wa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema lizakati fa'ilun. Kauli ya kwanza wakasema lizakati zakatul mal, zakatul mal ino zaka ya mali ambayo ndio mashuhuri, nguzo katika nguzo ya Kiislamu az-zaka. Kwa hivyo utakapomuuliza Muislamu yoyote na muumini yoyote, nitajie dalili katika Qur'an kuwa zaka ni katika nguzo ya Kiislamu au zaka imetajwa katika Qur'an, atakwambia walladhina hum lizakati fa'ilun. Kwa hivyo akasema maulama, kauli ya kwanza bimaana zakatul mal, waumini ni wale ambao wanatoa zaka. Tayib, hizi kauli mbili wamesema maulama, ukisema kuwa ni zakatul mal, anta baid, uko mbali kidogo. Limadha? Kwa sababu gani si zakatul mal katika hino aya? Kwa sababu wao wakasema lizakati fa'ilun, az-zakatu huna bimaana Tazkiyatu nafs, si zaka ya kutoa, bali ni wale waumini ambao lizakati fa'ilun alladhina yuzakku anfusahum min danasi shirki wal maasi, ni wale waumini ambao wanazisafisha nafsi zao na maasia na shirki, si zaka ya kutoa. Kauli ya tatu wakasema si zaka ya kutoa, bali ni Allah aliposema lizakati fa'ilun alimaanisha li'amali salihi yaf'alun, ni matendo mema ambao wanayafanya hawa waumini, walaisa zaka. Hawa waumini wanapupa ya kuendea amali njema, na si amali hizi ndogo ndogo, la, malengo yao ni kufanya zile amali za juu kabisa. Li'amali salih yaf'alun. Tayib, hal fi ta'arud? Je, kuna mgongano katika hizi aya tatu, hizi dalili, hizi sababu tatu, ndugu zangu Waislamu? Maana ya zaka hizi tatu, je, kuna mgongano? Mbona hawa wawili kauli ya pili na ya tatu imesema haiwezi kuwa zaka ya kutoa? Limadha? Kwa sababu gani? Ahbabi fillah, ma fi taarud, hakuna mgongano katika hizi tafsiri tatu. Wale waliosema maulama kuwa haiwezi kuwa zakatul mal walimaanisha hadhihi sura nazalat fi Makkah. Ino Suratul Mu'minun kama tulivyoona mwanzo ni sura ambayo imeshuka Makka, na kama imeshuka Makka, Makka zaka ilikuwa haijafaradhishwa. Kwa Allah hawezi sema katika sura ya Makka kuwa lizakati fa'ilun, lianna zakata, kwa sababu zaka hii zakatul mal furidat fil Madina fi sana athania min alhijra. Zaka hii nguzo ya zaka imefaradhishwa katika mji wa Madina, haikufaradhishwa Makka. Kwa hivyo hawezi Allah kusema kuwa watoe zaka na wako wapi? Na wako Makka, kwa sababu sura ilishuka Makka. Qalu hakadha. Tayib, wale waliosema kuwa ni zakatul mal wakasema, wakajitetea wakasema ni zakatul mal yaingia katika kaul tafsir, kwa sababu katika Qur'an, katika sura za Makka Allah subhanahu wa ta'ala ametaja zaka, wailun lilmushrikina alladhina la ya'tuna zaka hum mushrikun wa la ya'tuna zaka, ole wao washirikina wa Makka ambao hawatoi nini? Hawatoi zaka. Kwa hivyo zakatul mal. Habibi fillah, kuelewa maneno haya ni kuwa sura ni ya Makka imetajwa zaka, ni kuwa az-zaka hii zakatul mal iliamrishwa Makka, iliamrishwa Makka, amri ilitoka Makka kuhusu zaka, watowe zaka, lakini tanfidhul amr, kufaradhishwa zaka, kuna tofauti baina ya zaka kutolewa amri kuashiriwa kuwa tutoe na uwajibu wa kutoa. Kwa hivyo katika mwaka wa pili baada alhijra ndiyo zikaja hizi tafsilat za ikhraju zaka. Zikaja vipi muislamu atoe zaka? Idha hala alayhi alhaul, hii kuzungukwa mwaka ni ilikuja Madina. Nisab ya kutoa zaka ilikuja Madina. Hawa nisaba ashabu wale watu wa kupewa zaka wale wanane, innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal ila akhir al asnaf, Madina. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kuhusu lizakati fa'ilun, alimaanisha kule al-infaq, kule kutoa kuliamrishwa wapi? Kuliamrishwa Maka. Lakini kule kushereheshewa na kufundishwa jinsi ya kutoa zaka, kina nani wapate zaka, mafungu yawe vipi, ilifardishwa wapi? Madina, baada ya mwaka wa pili baada al-hijra ala asahi aqwal. Kwa lizakati fa'ilun. Ahbabi fillah, katika aya hii sisi kama waumini wakati tunasoma Qur'an tunahitajika tuwe na tadabbur na mazingatio, na tuwe na mulahadhat, tuwe watu wa kufikiria na watu wa kuona zile asrarul Qur'an. Katika aya hii kuna observations mbili ambazo Muislamu afaa azione. Ya kwanza, katika Qur'an yote Allah subhanahu wa ta'ala atakapotaja swala ni makrunatun bizaka. Atakapotaja swala inakwenda sambamba na zaka, zinafuatana. Aqamu salata wa atu zaka, zinaenda sambamba, isipokuwa kwa aya mbili au sehemu mbili katika Qur'an hazikwenda pamoja, na kuna hikma ndani yake. Aya ya kwanza ni hino aya katika hino sura, Allah aliposema walladhina hum lizakati fa'ilun, aya ikakomea ikaisha hapo. Hakuna lizakati fa'ilun wassala, ama wassala wazaka, imetangulia zaka, imetangulia swala kwanza, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akatenganisha baina ya swala na zaka kwa sifa nyingine hapa katikati, akasema walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun. Limadha? Kwa sababu gani katika aya hii ametenganisha swala na zaka? Liahamiyati i'radu 'anil laghwi, kuonyesha ule umuhimu wa Muislamu kujiweka mbali na mambo ya kipuzi, kujiweka mbali na mambo ambayo hayana maana. Ndio maana akatenganisha zaka na swala kwa hiyo sifa ya i'rad anil lahu. Katika maudhu ya pili, sehemu ya pili ambayo swala na zaka zimetenganishwa ni katika aya ifuatayo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema walladhina aqamu salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hii sehemu hizi mbili pia. Sehemu ya pili ni wale ambao stajabu lirabbihim, wameitikia Mola wao maamrisho yake na mwito wake, wa amruhum shura bainahum, na wakashauriana baina yao, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kwa hivyo swala imetenganishwa na zaka na shura katikati, kuonyesha umuhimu ya waumini kuwa na shura baina yao. Kwa hizi ni sehemu mbili peke yake ambapo swala na zaka zimetenganishwa katika Qur'an. Sehemu zingine zote makrunatun, zimekuja pamoja. Ahbabi fillah, watukufu wa Islam, hii ni sifa ya ngapi ya waumini? Ya kwanza alladhina hum fi salatihim khashi'un, ya kwanza. Ya pili walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, ya tatu walladhina hum lizakati fa'ilun. Sifa ya nne, kumaliza darasa yetu tukianza tu kwa sababu ni ndefu kidogo. Walladhina hum lifurujihim hafidhun. Hii ni sifa ya waumini ambayo watakapoishikilia wataingia janna. Ni sifa gani? Hifdhul farj, Ni Waislamu na waumini kuhifadhi tupu zao, kuhifadhi nafsi zao, wake na waume, wa hifdhul farj, kuhifadhi utupu wetu. Ahbabi fillah, zimekuja katika aya tofauti na Qur'an kuhimiza tusizini ama tusipeleke tupu zetu sehemu ambazo si halali, kama kauli ya Allah aliposema, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka wa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfadhna furujahum. Kwa hivyo waumini ni wale ambao wanahifadhi tupu zao, na imekuja hadith sahih, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, ndugu zangu Waislamu, janna, kupata janna si kazi rahisi. Hizi sifa 10 si rahisi kama tunavyoona, ndugu zangu Waislamu, nataka mujahada. Mtume akasema, man yadhmanu li ma baina lihiyaihi wa faqidaihi admanu lahu janna, atakayenidhaminia mimi mambo mawili, baina ya taya zake mbili za mdomo na baina ya mapaja yake. Ukiweza kuhifadhi vitu viwili hivyo, Mtume ya kubashiria pepo, atakudhaminia pepo. Ulimi na utupu. Ukiweza kuhifadhi ulimi wako na ukiweza kulinda tupu yako, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakudhaminia janna akhira. Walidhalika jaa alhadith as-sahih an Rasul sallam, Mtume akaulizwa, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa al-nar, ya Rasulullah, jambo gani ambalo linaingiza watu wingi motoni? Qal, tunakasema alfamu walfarju, mdomo na tupu ndiyo mambo mawili yanayoingiza watu wingi sana motoni, waliyadhu billah. Walidhalika, kwa sababu hiyo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa za waumini, walladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale waumini ambao wanahifadhi tupu zao. Ahbabi fillah, katika aya hii bado kuna masala mingi na sherehe nyingi ambazo maulama wa tafsiri wametuelezea, lakini kwa sababu ya wakati tutosheke na introduction ya aya hii, ikiwa ni sifa ya nne, kuhifadhi tupu zetu. Ahbabi fillah, kuna matangazo mawili. Leo ni siku ya Alhamis na hii darasa yetu ya baada ya adhan mpaka ikama ya Isha tuta stop leo, tutoe fursa ya siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili watu wasome Qur'an. Pia tusichoshane, tusiseme tusiwe Banu Israili wakasema lan nasbira ala ta'amin wahidin. Kwa hivyo tupeane space, kuna darasa za magharib, kuna darasa za dhuhur, kuna darasa za asri. Kwa hivyo tutakuwa tunakumbushana, Allah akitupa siha na afya, kuanzia Jumatatu insha Allah mpaka Alhamis, alafu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tunapumzika. Tangazo la pili ni kuhusu swala ya tarawih. Baada ya witri, baada ya kutoa salamu imamu wetu, kuna adhkar ambayo imekuja tusome katika swala za kawaida. Baada ya swala tunasemaje? Allahumma anta salam wa minka salam, sio? Na adhkari ambazo zinakuja. Lakini baada ya witri ya mwisho useme Allahumma anta salam, wasema subhana malikul quddus. Baada ya witri kumaliza tarawih unasema hino dua mara tatu, subhana malikul quddus, subhana malikul quddus. Ya tatu unanyanyua sauti zaidi, unasema subhana malikul quddus. Mara ngapi? Mara tatu. Kwa hivyo ukimaliza witri baada ya tarawih usiseme Allahumma anta salam wa minka salam, la. Katika tarawih specifically unasoma hino adhkar. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala rasulillahi al-amin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ahsantum wa barakallahu fikum.